Mimi natoka Kakamega Central na ninahubiri Bujangu. Na mimi ukitaka kujua mimi ni nani, ulize overseer kama ngali na baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua mimi ni nani, ulize overseer. Ndio tulikuwa founder wa hii ministry. Na ndenyanga khumbira likhuwa lilala embetsa mutsotso. Mbu obwanzire bweshindu nende obumalirishi obulayi nobule khandi wakhareba. Haleluya. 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 Kenya murebe lirebo shenja manji ta. Nya murebe echira shina abakambi basinjira bamanyisinja abakhaye babo. Uchibakho mukorwa basinjisinja shichira omundu yakhabamo yekomba mbu unashiri mushakhaya. Haleluya. Haleluya. Na khandi undi akhabamo muchanja yekhole mbu ali nani kumbe abula. Khesie nende omukofu khuchenda nabo ta, omundu alakhwikomba fwe. Haleluya. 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 Ekhurula eBujangu wandabere ndapanjire tsipikipiki tsirano khwitsana, lakini nyalirwekho tsine shene tsikhabi shene tsikhabi shene namanji kambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa wachungaji. Kabla niende kwa kitengo kingine, niko na apology ya mchungaji mmoja ambaye ni Pastor Leonard Wachakana wa Msabale Church. Ako na matanga kwa kanisa lake. Hata sasa ameniambia ako kwa hilo boma la matanga, ako kwa shughuli za mpango ya matanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amesema overseer, nikifika huku niomba apology kwa niaba yake, msiangalie mfikirie kwamba labda amekwama njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kwa kitengo kingine, na before nifike hapo, kuna unajua mimi huwa nafanya hivi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Napoenda kila mahali huwa natambua kila kitengo ambacho kiko mahali pale. Senye njie mujo wala nese ni chirezano ni tayari senge handi sababu kwa mulu yalita. Bwana Yesu asifiwe. Wameniambia kwamba tuko na watoto wako na jambo moja mbili ambalo sasa wamependa kufanya nini kupresent hapa. Yaani wale mtu ngojo play ngojo sina, lakini nimewaambia kwamba ni kama dakika 10 tu hawatapitisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muhusiko hao watoto wapange, napoenda kwa hiki kitengo, bodi ya Mama Assembly, kama ni Mama Assembly usimame mahali ambapo uko usalimie mkutano. Mama Assembly, kama wewe ni Mama Assembly ama bodi ya Mama Assembly, mkuje huku mbele. Tukimaliza bodi ya Mama Assembly tutaenda kwa Mama Region Board, alafu Mama Director Board, alafu tukimaliza hapo tutaenda kwa Development Chair wa Assembly kama wako, alafu tuende kwa Development Chair wa ministry yote, alafu kutoka hapo tukaribishe Reverend, tuende kwa port ya overseer. Sasa hapo tutakuwa tunafungia mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Karibu port ya Mama Assembly.
Madhabahu yetu matakatifu ambaye imekalia uwasia wetu mpendwa na mariverend wetu na wakarani na wamama wetu waongozi wapendwa na washiriki wote wa kanisa la Mabale na washiriki wa Kakamega na washiriki wa Buyosi na wageni wetu majirani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siku ya leo ni siku ya furaha. Mimi nashukuru Mungu kwa hii wakati. Nashukuru Mungu. Hakika Mungu amekuwa mwema na amekuwa mlinzi na amekuwa mtetezi, bali tunazidi kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi niko tunaomba. Hakika watumishi wa Mungu, msidi kuombea assembly yetu ya Busia, mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo naye niko na furaha, yaani niko na amani na nimemkaribisha. Karibuni, karibuni kabisa. Niko na asistani wangu, karibuni, ambaye ni wanafanya na mimi.
Nikisimama naheshimu madhabahu na wote ambao wamewezeshwa na Mwenyezi Mungu kufika.
kwa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu maana ametupa nguvu na ametuwezesha, ametupa hata mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zake tumeweza kusimama mahali hapa siku ya leo, na nikisimama mimi ni Assistant Mama Assembly Mabale Church. Asanteni.
Haleluya. Kabondi Assembly, mama hajawezeshwa kufika, lakini kwa niaba yake Mseve Eunice, karani wake.
Bwana asifiwe. Nimerudi tena. Haleluya. Wanjala Judith nikiwa karani wa Mama Assembly Budonga Church.
Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, ameweza kutuwezesha, tumeweza kufika tukiwa wazima. Namshukuru Mungu. Mimi ni Mama Evelyn Cherono nikiwa secretary wa Mama Assembly Mabale. Mbarikiwe.
Yesu asifiwe. Madhabahu iliyokalia ofasia Mareverend wa mama wetu, ninamsalimu katika jina la Yesu Kristo. Mlembe mlembe handi. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo kufika hapa Vyusi. Haleluya. Nakupira Nyasaye asante okhwema imberi uwe, kwa sababu ni uwezo wa Mungu, si wa mwanadamu. Haleluya. Kwa majina naitwa Molenje Mildred, Assistant Mama Region, chini ya Pastor Cedric Wesonga. Mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu matakatifu ambayo imekaliwa baba yetu Askofu, Mama Angeline, Reverends, Mama Director, wanakwaya, watu wote ambao wamefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwami asiyetombwe. Mimi namshukuru Mungu kwa maana amekuwa Mungu mwema. Ametupea safari njema, si kwa sababu tumekuwa wazuri bali kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia kwa kufika ibada ya leo, kwa maana ninajua kuna kitu nitapokea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nazidi tu kusema na kuhimiza wanaomtafuta Bwana, mtafuteni na mumshike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa kwa mkutano wa Mama Region Kabondi Church, na washukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mmenifanya nimesimama, na wale wenye walikosa na wahurumia, kwa maana mlimisi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo wing ya wamama oye, wenye hawatembei mna miss kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wenye wanatembea mkirudi msiwe mkiwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ili nao wakuwe na kiu watafute ni nini yenye inafanyika huko. Bwana Yesu asifiwe. Na mkichoka sana tutakuja tu Busia na tukuje na tukuje mpaka tuwachokeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nawapenda na ninazidi tu kuwaombea, tushikane na tufanye pamoja, si ndio? Kwa majina ni Mama Helen Msenga, mama watoto wanne, na vile mtu alisema mzee bado ako kwa toba, lakini siku moja tutakuwa pamoja. Mbarikiwe.